Rais Uhuru Kenyatta kukamilisha muhula wake wa pili uongozini. Gideon vilevile amesema kwamba ataendelea kupigia upato ngome ya BBI kwenye maeneo tofauti nchini na kuhimiza Wakenya kuiunga mkono. Chama cha KANU bado hakijatangaza mgombea urais wake wa uchaguzi wa mwaka 2022, huku Seneta Moi akisema kwamba watajitosa uwanjani ama watakaojitosa uwanjani wafanye hivyo na ili maisha yaendelee. Amesema hayo katika eneo la Urutum, kaunti ya West Pokot, alipoongoza viongozi na wananchi kwenye hafla ya kuboresha vyama vidogo vya kibiashara kwa takriban vikundi 43 vya kina mama.
Nyone nyu siasa. Nganyona isuwenyi kimite chaye yi. Kuma serikali makakitaka chanye leta lenye yi leka chapin. Maminye mele kimi ngalion.
Kuna watu ambayo wanakaa kama ile chameleon. Ngita kwa nyirinya.
Na mimi nilijitokeza nikawaambia kama watu wangu wa Pokot kwamba nitasimama na huyu dume kwa sababu nimeona la karamta mbele iko sawa. Na nimesimama na yeye mpaka saa hii. Na nitasimama na yeye mpaka afaulu.
Tusichanganye mambo ya 2022 na BBI. Tusichanganye mambo ya 2022 na maslahi ya wananchi. BBI inaponesha mwananchi. 2022 iko wengine wanajiona kwa kibinafsi, iko wengine wanasema lazima ikuwe mimi. Itakuwaje ikuwe lazima ikuwe wewe, na wewe uko na kura moja? Yule ambaye ataamini na kuamua hiyo maneno si wananchi wa Kenya, si ndio wataamua? Na kila saa ninasemanga mambo ya 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu, na nimesema ikifika wakati huo na wananchi wananieleza, hapana, wewe Gideon, wewe mewendi kaikai, utapita hapa, si nitarudi wapi? Huko Mogotio kwangu akasember makonge chu, si ndio? Na hata ndugu yangu wa Kenya wakisema la, si hata yeye atarudi kuuza kuku, si ndio? Kila mtu aende njia yake.
Naam, tugeukie sasa masuala ya afya ambapo chanjo dhidi ya maambukizi ya korona nchini